Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika katika kuangalia mambo kadha wa kadha na mambo mbalimbali hasa yanayoihusu Afrika yetu lakini na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ninawakaribisha sana, na leo niko hapo nchini Senegal, Senegal ambapo kuna vijana wadogo kabisa hawa kati ya Ousmane Sonko ambaye ni waziri mkuu, lakini pia vile vile na Diomaye Faye ambao walichaguliwa kidemokrasia kabisa katika kile kinachojulikana kama ni kujaribu kuondoa utawala wa kizamani na kuleta utawala mpya ama damu mpya. Kwa namna hiyo naweza nikasema kitu kimoja tu wanachonikwaza ni kuwa bado wana ule Ufaransa Ufaransa hawa vijana, lakini kufanya kazi wanafanya kazi vizuri, lakini ndio iko hivyo kwa sababu hawa wao wamechaguliwa kidemokrasia, kwa hatuwezi tukategemea wakafanya makubwa sana kama wakina Ibrahim Traore, kwa sababu Ibrahim Traore yule ni captain, au Assimi Goita yule ni captain, Ibrahim Tchiani pale Niger yule ni general. Ukija huku Mahamat Idriss Déby yule ni general, lakini ambaye juzi hapa taifa la Chad ndio limefanya uchaguzi. Kwa hiyo hatuwezi tukawa laumu sana katika hilo kwa sababu ya wao ni wamechaguliwa kidemokrasia, hawakupindua nchi kama wenzao walivyopindua nchi wakina Ibrahim Traore. Kwa hiyo hivyo, lakini kuna mambo mazuri ambayo wanayafanya, hasa huyu Diomaye Faye pamoja na mwenzake Ousmane Sonko. Hata Ousmane Sonko mwenyewe katika hotuba zake amekuwa akifanya hotuba ambazo zinatuonyesha matumaini angalau, kwa sababu ya kuwaambia Wafaransa inabidi wawaachie waondoke. Lakini sasa je, swali litakuwa Mfaransa atakubali kuondoka? Hilo ndilo swali litakalobakia hapa na tutaulizana hilo swali. Mfaransa atakubali kuondoka katika hili koloni ambapo hiyo Senegal, kwa sababu haya makoloni yote ni makoloni ya Mfaransa, hizo nchi 14 ambazo zilikuwepo zina nini, ukiachilia mbali hizi zilizojiondoa kama hawa hii Sahel States ambazo ni mataifa matatu haya, lakini hii Senegal pia, lakini wamechaguliwa kidemokrasia. Sasa katika kuhakikisha kuwa wanapunguza gharama za maisha, wameondoa mambo ya kodi. Hii ni katika taifa hili la Senegal. Wakati mataifa mengine wako bize kubuni kodi mpaka ya kupumua. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo. Kuna mataifa mengine ya Afrika wako bize kubuni kodi mpaka kodi ya kupumua. Yani vile ukipumua vile, yani inatakiwa ulipe kodi. Lakini wenzetu huku Senegal wao wanaondoa kodi kwenye mambo mbalimbali. Ni jambo ambalo hata pia limefanyika pale Burkina Faso pia, kwa sababu Ibrahim Traore naye amedili pia na kodi, kuondoa kodi. Maana unajua ndicho kitu kikubwa hicho ambacho kinafanya gharama za maisha ziweze kupanda juu. Na hii ni kwa sababu ya unafiki wa sisi wa Afrika kuwaonyesha mataifa ya nje kuwa tunaweza tukalipa mikopo ambayo huwa tunakopa. Kwa hiyo ili tuwaonyeshe kuwa tunaweza tukalipa, inabidi tumkandamize mwananchi alipe kodi mpaka ya kupumua. Ndiyo mambo yake, ndiyo maana yake hiyo. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa angalia mfano, kuna taifa hapa la Kenya. Kenya pale kuna maandamano sasa hivi, maandamano makali sana ambayo watu wameandamana kwa sababu ya kodi zimekuwa ni nyingi na maisha yamekuwa ni magumu sana sana. Kumbuka ni Afrika pekee ambapo ukitaka huduma nzuri inabidi uilipie wakati unalipa kodi, wakati wenzetu wazungu wameamua kuishi maisha mazuri kwa kodi wanazozilipa. Na umeelewa hiyo tofauti? Labda nirudie tena. Ni Afrika pekee ambako ukitaka kitu kizuri ni lazima uweze kutoa fedha ukilipie kile kitu wakati unalipa kodi. Ili hali wenzetu wazungu kule wao wameamua kuishi maisha mazuri kwa sababu ya kodi wanazozilipa. Kwa hiyo mwisho wa siku hatuwezi tukaendelea, mwisho wa siku tutaendelea kuwa kwenye utumwa, mwisho wa siku tutaendelea kuwa na maisha magumu. Aliwahi kuongeaga Comrade John Joseph Magufuli kuwa kuna, yani huko Afrika Mungu ametupa rasilimali, Mungu ametupa utajiri uko ardhini, na utajiri ule tunawapa watu wanaondoka nao, na sisi hatuwezi kufaidika au kunufaika na utajiri ule, ila tunawaachia watu, lakini tutabaki kubanana kwenye kodi huku. Sasa haya ni mambo ambayo ndugu yetu huyu Diomaye Faye pamoja na mwenzake Ousmane Sonko hawa wameamua kufutilia mbali ujinga wa namna hiyo. Lakini katika kufanya ili maisha yasiwe magumu sana, pia wamepunguza bei ya mchele katika taifa la Senegal. Bei ya mchele imepunguzwa. Yani wamepunguza bei ya mchele. Maana yake kuwa maana okay, ngoja nisiongee sana. Kuna taifa moja hivi huku Afrika, katika mabunge yao, katika bunge lao wakawa wamekaa hapo wanajadiliana, alafu huyo waziri wa fedha kwenye hilo taifa, sintalitaja, kwenye hilo taifa waziri wa fedha akawa anasema gharama za maisha zimeenda juu kwa sababu ya vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Sasa mbunge mmoja akamuuliza huyo waziri wa fedha, akasema kuwa kutokea kule shambani pale, yani bei iko chini kabisa, na hii bei inakuja kubadilika mchele ukishaingia sokoni. Sasa vita vya Urusi na Ukraine vinaingiaje hapa? Yani kwa sababu bei inakuja kubadilikia kutoka shambani, maana mpaka mnunuzi anapokuja kununua ni bei hii hapa. Alafu tukiukuta mchele sokoni bei iko mara mbili ya ile ambayo yani walishalipa na kile. Sasa je, hivi vita vya Urusi na Ukraine vimeingiliaje hapa? Kwa hiyo Waafrika ni wazuri sana katika kutoa sababu, lakini sio katika kutatua matatizo na changamoto. Sasa hili jambo ndilo jambo ambalo Faye pamoja na mwenzake yule Ousmane Sonko wao wameamua kupunguza idadi, kupunguza bei ya mchele. Sio bei ya mchele tu, lakini pia wameamua kupunguza bei ya mafuta. Kwa sababu kukiwa na mafuta ikiwa bei juu sana, gharama za maisha zitakuwa ziko juu sana. Ndio maana unaona maandamano sasa yanatokea pale Kenya kwa sababu kodi zimekuwa nyingi. Lakini bad enough ni kwa mtu ambaye alikuwa amejitambulisha kuwa yeye ni pan-Africanist, mtu ambaye alikuwa amejitambulisha kuwa yeye ni mzalendo, ambaye mzalendo huyu amekuja kuwapunguzia machungu ya maisha ndugu zetu wa Kenya, lakini mwisho wa siku ndiye ambaye sasa kodi ziko nyingi kwa sababu ya mikopo ambayo ameichukua mingi sana kutokea kwenye haya mataifa ya magharibi. Ndio maana inabidi afanye vitu ambavyo tunashangaa kama Waafrika. Ndio huyu kweli alikuwa anajitambulisha hivi, mwisho wa siku iko hivyo, iko hivyo. Sasa sio hivyo tu, lakini pia wamepunguza bei kwenye mkate kwa sababu lazima watu wanywe chai asubuhi ili waende wakafanye kazi. Sasa mkate ukiwa bei ghali, manake watu watakufa njaa. Ndivyo hivyo. Lakini pia na kwenye mambo mengine, kwa sababu haya mambo ambayo nasema ni and other basic items due to high unemployment and inflation. Manake amepunguza kwenye yale mahitaji ya msingi. Hii ni kutokana na wimbi kubwa la watu ambao hawana ajira, lakini pia na mfumuko wa bei. Kwa ndio maana yake huyu ni Diomaye Faye pamoja na mwenzake huyu ambaye ni Ousmane Sonko, au ambao ni viongozi wakubwa wa taifa la Senegal. Na mambo haya yanawezekana, yanawezekana kabisa kabisa. Ndio maana utakumbuka wakati Ibrahim Traore amempindua huyu Henri Paul Sandaogo Damiba ambaye ndio alikuwa ni rais wa Burkina Faso. Ukumbuke Ibrahim Traore alichokuja kukifanya, amekuja kupunguza kwa 30% mishahara ya watendakazi wa serikali wao wapokea mishahara mikubwa kama wabunge. Amepunguza 30% na kuiongezea kwa wafanyakazi wa kawaida, ambao hawa wafanyakazi wa kawaida ndio hawa sasa wanaopata shida, makato kila mara. Ukuta walimu, madaktari na watu wengine. Umeona? Unakuta kwa utaratibu wa mataifa mengine au mabunge mengine, mbunge hakatwi kabisa kabisa nini yake. Yaani ndio maana hii mimi sielewagi hii siasa si zilianziaga wapi. Ndio maana nakumbuka nani yule alikuwa ni kama sio Aristotle atakuwa ni nani? Hao wanafalsafa waliwahi kuongea kuwa lazima tuweze kuondoa mambo ya siasa siasa, kwa sababu mwanasiasa analipwa fedha nyingi na hakatwi, lakini ukija ukiangalia mtu mwenye profession analipwa fedha kidogo, alafu hiyo fedha kidogo na makato kibao. Ndio hiki kitu ambacho sasa alikuwa anadili nacho huyu nani, Ibrahim Traore. Kwa wale wanasiasa aliwapunguzia mishahara yao kwa 50%, no, 30%, alafu zile fedha akaziongeza huku kwa hawa ambao ni wafanyakazi wa kawaida, hawa ambao Mishahara yao iko chini. Sasa na kitu kingine ameanzisha hizo mega project, huyu Ibrahim Traore ameanzisha hizo mega project huko ndani ya taifa la Burkina Faso. Jambo la kwanza ni kuweka ajira, kutaka vijana wapate ajira. Ndio maana unakuta ajenga uwanja wa ndege wa Ouagadougou, anajenga barabara kwa kiwango cha lami zaidi ya kilomita 230, na lakini unakuta na nini, kuna ile hydropower, bwawa la umeme la kufua umeme, lakini na mambo mengi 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 kwa ajili ya ajira. Sasa hii wenzetu huku Senegal kwa sababu ya wamesema due to high unemployment and inflation, ndio maana wameamua kupunguza, kwa sababu watu wengi hawana ajira na kuna mfumuko wa bei. Ndio maana imebidi kwanza waondoe kodi, lakini wapunguze bei ya mchele, wapunguze bei ya mafuta, wapunguze bei ya mikate na hizi mahitaji mengine ya msingi ambayo ni hivyo kama mafuta ya nini ya kula na vitu vingine vingi tu. Ndio maana kwa hawa ndio vijana, ndio Waafrika wa namna hii tunaowahitaji katika bara la Afrika, watu watakaodili na matatizo ya watu, ndio watu tunaowahitaji. Asanteni sana ndugu zangu ni kuendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni.